Lonely at the top. Bang, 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 bang. Ah, thank you.
Hivyo ndo namna ambavyo Gigi Money aliondoka Bongo na kuelekea Zambia. And of course, story tu ambayo nataka nikupee siku ya leo ni bata ambalo anakula Gigi Money huko Zambia. Unafahamu mmoja kati ya wasanii ambao au mastaa ambao wanapenda kula bata sana hapa Bongo. Yani Gigi Money, I don't know tunaweza tukamweka kwenye level gani, cause anapenda sana kula bata na kuenjoy, yani anapenda sana hivyo vitu, si ndio? So Gigi Money sasa hivi yupo Zambia na ameanza kushare video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha akienjoy na akila bata huko Zambia. Na sasa moja kati ya video ambayo imekuja kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii video hapa ambayo inamuonesha yupo na mchizi huko Zambia, na wananzengo kama kawaida yao, baada ya kuiona hiyo video wamekuja sehemu ya comment na kusema kwamba Gigi, mbona kama tayari ushapata sponsor huko Zambia, cause Gigi hatumuelewi bwana mambo yake muda mwingine. So hii ni video tu ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha akila bata. Sasa hii sijui ni party gani ambayo alikuwa ana enjoy hapo, lakini yupo na huyu jamaa hapa ambaye anaonekana kukaa naye kwa karibu sana na kumsogelea kama hivi. Yo, so kama ulivyoona hapo, and of course hivi ndo namna ambavyo Gigi Money alidrip pia. Nazungumzia mavazi ambayo aliyavaa. Kwanza hiyo sherehe yao ilikuwa ni sherehe fulani hivi ya Zambarau Day, yani ilikuwa vitu fulani hivi vya zambarau ambavyo vimewekwa hapo. And of course moja kati ya vitu ambavyo Gigi Money anavielewa sana kuvivaa ni haya mavazi ambayo yanakuwa yanaishia kwa chini hivi, nazungumzia hivi vigauni, si ndio? Lakini hizi ndo moment ambazo zilikuwa zinamuonesha Gigi akila bata huko Zambia.
You look classy. Classy.
So baada ya kutoka kwenye hiyo sherehe alionekana kwenda klabu, and of course kuna wakati ambapo alikuwa na pop ma champagne na vitu kama hivyo kama unavyoona. So unaweza ukajiuliza hii connection ya Gigi Money kwenda huko ameitoa wapi? Kwa sio rahisi yani, mpaka kwenda Zambia, kwenda kwenye party kama hiyo kusherekea na watu kama hao. Ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, yani hiyo connection Gigi Money ameipata wapi? Mbona kama imekuwa ghafla sana ni kuelekea huko ambako ameenda? Mimi mwenyewe sielewi, labda huyo jamaa ambaye anaonekana yupo hapo hiyo kwenye hiyo video ambayo anaonekana kumsogelea kwa karibu sana, inawezekana akawa amempa hiyo connection ya kwenda huko. And of course watu wengi sana wamesema kwamba Gigi mbona kama sasa hivi anapata sana haya mashavu ya kwenda nje ya nchi. So nataka nikusomee comment za watu ambao wamekuja kucomment, wananzengo wa hapa Bongo, baada ya kuiona hii video ambayo inamuonesha akiwa na huyu mwamba hapa, jitu fulani hivi ambalo limeenda juu sana, tunaita washikaji wenye miraba minne, si ndio? So ndio vitu ambavyo Gigi Money anavipenda hivi. Ukija kwenye kusema comment hapo, utakuja kuona watu wengi sana ambao wamecomment. Kama huyu aliandika, Gigi nahitaji hata Louis akupende kabisa, uwe mtu wake sababu munapendezana sana, akisha wa Tanzania wamuite shemeji wa taifa. Lovely. Mwingine akaja kuandika tajiri yangu, haya dada wa Zambia. Of course huyu mwingine akaja kuandika, we naona penzi jipya hilo. Gigi akiwa na wajina wa kina Louis hatujuagi, si ndio? Kulinga hatuna dharau, very charming, handsome and tunajua caring, pia ni romantic. Ndo nani huyo vile? Gigi ndani ya Netflix, tusubiri mambo mazuri na makali ese. Huyu kaka ameact kwenye Young Farmer series ili akina Zari, si ndio? Namuona anaweza hata akala. Huyu mwingine akaja kuandika vitu vyake hapo. Date na mtu mnapendezana, good looking this young handsome man. So huyu jamaa hapa nimekuja kuona, of course alinitoka kidogo. Ni kweli kabisa ameshiriki kwenye ile reality show ya Young and Famous African.
ambayo Diamond Platnumz yupo mle ndani, na ile series ilileta gumzo kubwa sana kama unakumbuka vizuri. Of course kulikuwa kuna mastori ya Zuchu mle ndani na Fantana, si unajua Fantana alikuwa amekiss na Diamond Platnumz. So mastori yalikuwa mengi sana kwenye ile reality show, na huyu jamaa ni moja kati ya mastaa ambao wapo kwenye ile reality show, na hapa anaonekana yupo na Gigy Money kwa pamoja. So watu wanasema kwamba wanapendezana na design fulani hivi, basi kama iwe couple mpya hapa town. Lakini kuna watu pia ambao wanazungumza Gigi alikuwa kwenye mahusiano na Platform, so mbona imekuwa ghafla sana? Ni watu wanasema hivyo. Platform alikuwa kwenye mahusiano na Gigy Money, hizo za ndani kabisa zinasemekana. So why imekuwa hivi? Mimi mwenyewe sielewi, I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Zambia kwa Gigi Money, cause mastori yamekuwa mengi sana kuhusiana na bata lake ambalo anapiga huko Zambia, na I don't know huko Zambia ameenda kwa ajili ya issue gani na ameenda kufanya nini, si ndio? Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment hapo wakaniambia unadhani Gigi Money yupo kwenye couple mpya na huko Zambia ameenda kufanya nini au ameenda kwa issue gani? Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapo. Make sure subscribe na turn on alama notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.
You look classy. Classy. Lonely at the top. Bang, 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 bang. Ah, thank you.
Shiriki kwenye ile reality show ya Young and Famous African ambayo Diamond Platnumz yupo mle ndani, na ile series ilileta gumzo kubwa sana kama unakumbuka vizuri. Of course kulikuwa kuna mastori ya Zuchu mle ndani na Fantana, si unajua Fantana alikuwa amekiss na Diamond Platnumz. So mastori yalikuwa mengi sana kwenye ile reality show, na huyu jamaa ni moja kati ya mastaa ambao wapo kwenye ile reality show, na hapa anaonekana yupo na Gigi Money kwa pamoja. So watu wanasema kwamba wanapendezana na design fulani hivi, basi kama iwe couple mpya hapa town. Lakini kuna watu pia ambao wanazungumza Gigi alikuwa kwenye mahusiano na Platform, so mbona imekuwa ghafla sana? Ni watu wanasema hivyo. Platform alikuwa kwenye mahusiano na Gigy Money, hizo za ndani kabisa zinasemekana. So why imekuwa hivi? Mimi mwenyewe sielewi, I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Zambia kwa Gigi Money, cause mastori yamekuwa mengi sana kuhusiana na bata lake ambalo anapiga huko Zambia, na I don't know huko Zambia ameenda kwa ajili ya issue gani na ameenda kufanya nini, si ndio? Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment hapo wakaniambia unadhani Gigi Money yupo kwenye couple mpya.